Hallelujah. Thank you, Jesus.
Amen.
This one is not connected. Hallelujah.
Hallelujah.
Wangapi mnamfurahia Mungu?
How many of you are celebrating God?
How many of you is your first time to attend our service?
Wangapi ni mara yenu ya kwanza kuhudhuria ibada?
It's your first time. Let's see.
Ni mara yenu ya kwanza kuhudhuria ibada.
First time is here on your Sunday service. I don't see them.
Nyosha mkono kama ni mara yako ya kwanza.
Where are they? Let's see you wave. There, 1, 2, 3, 4.
Piga makofi kwa ajili ya hao ambao ni mara ya kwanza.
Celebrate Jesus. Hallelujah.
Hallelujah.
You are in the right place.
Uko mahali sahihi.
You are in the place where God is speaking.
Uko mahali ambapo Mungu anazungumza.
This is the fountain of knowledge.
Hiki ni kisima cha maarifa.
Hallelujah. And wisdom and power as well.
Ni chemchemi ya hekima na maarifa na uweza wa Mungu pia.
And I believe everyone that you are here, you're
Ninaamini kila ulioko hapa
going to receive
unaenda kupokea
what is unincorruptible
kile ambacho hakiwezi kuharibika katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. If you believe, say amen.
Kama unaamini sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Do you have testimonies, please?
Je, tuna shuhuda? Tunazo shuhuda?
Testimonies.
Shuhuda mlizosema ameandikisha Phineas?
We want to
Tunataka
have a few minutes here to listen testimonies.
tuwe na dakika kadhaa za kusikiliza shuhuda.
Hallelujah.
Hallelujah.
Raise up your hands, everyone.
Nyosha mkono yako kila mmoja. Nyosha mikono yako kila mmoja.
You know, in the spirit, I'm hearing
Unajua katika roho ninasikia sauti mbalimbali
different voices. And I can differentiate these voices of God.
na ninaweza kuzitofautisha sauti hizi.
This one is not of God.
Ninajua hii ni ya Mungu, isiyo ya Mungu.
This is an angel.
Ninajua hii ni ya malaika.
Oh, it's just a demon.
Ninajua hii ni ya pepo.
And I'm hearing a voice.
Na sasa ninasikia sauti.
I need to help this person.
Ninataka kumsaidia huyu mtu.
I need to help this person.
Ninataka kumsaidia huyu mtu.
This happened last week.
Hili limetokea wiki iliyopita.
It's like somebody came in your room
Ni kama kuna mtu alikuja katika chumba chako.
at night.
Alikuja usiku.
Then he tried to strangle you.
Alafu ni kama alikuwa anajaribu kushika kwa nguvu.
It was like you are fighting.
Ni kama mlikuwa mkipigana, mnapambana.
The person I'm talking to is a woman.
Mtu ninayemzungumzia ni mwanamke.
You are in my left side.
Na uko upande wangu wa kushoto.
Because I can see and I can hear that voice is whispering from my left side.
Kwa sababu ninaweza kusikia na hizo sauti zinatokea upande wangu wa kushoto.
Now this spirit is speaking that it's want to kill you.
Sasa hii roho inazungumza kana kwamba inataka kukuua.
And you even dreamed that.
Na umewahi kupata ndoto kuhusiana na hilo.
That this is like a person want to kill you.
Kama kana kwamba kuna mtu anataka kukuua.
He appears to you like a man.
Anatokea kwako, anakutokea kama mwanaume.
God wants to help you.
Mungu anataka kukusaidia.
Now, I want to release the power of God.
Sasa nataka niachilie nguvu ya Mungu.
I want to release the power of God.
Nataka niachilie nguvu ya Mungu.
As I'm speaking right now, because this spirit knows that I know it.
Ninapozungumza sasa, kwa sababu hizo roho zinajua kwamba ninajua
So you're feeling something on your chest.
kuna kitu nakisikia kwenye kifua chako.
That's that spirit.
Hiyo ni roho
It wants to kill you.
inataka kukuua.
But Jesus came so that we may have life
Lakini Yesu amekuja ili tuwe na uzima na kisha tuwe na hotele.
and more abundant life. I command in the name of Jesus, you evil spirit, leave that woman now in the mighty name of Jesus.
Ninaamuru katika jina la Yesu, wewe roho ya giza, mwachie huyo mwanamke sasa katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Evil spirit that is holding your breath,
Roho ya giza ambayo inashikilia pumzi ya jina la Yesu.
I want this person to put your hand on
Kama mtu anayepitia jambo, weka kifua.
because that is how the Lord wants to help you.
Mungu anataka kukusaidia.
Put your hand on your chest.
Weka mkono wako.
If you know you are the one I'm talking to,
Kama unajua ndiwe ninayekuzungumzia, weka mkono wako kifuani.
you need to be helped. Put your hand on your chest. Put your hand on your chest.
Weka mkono wako kifuani.
You can stand. I want to see that person.
Simama, nataka nikuone. Simama, uliweka mkono kifuani.
You just stand up.
Wewe simama tu, simama tu hapo. Simama tu hapo.
Stand up. Even if there are more than one, you just stand up.
Hata kama wako zaidi ya mmoja, wewe simama tu.
Because that is how the Lord is helping you.
Kwa sababu ndivyo ambavyo Mungu anakusaidia.
That is how the Lord is helping you.
Ndivyo ambavyo Mungu anakusaidia.
So stand up. Don't afraid. Don't be scared.
Usiogope. Usiogope.
That is how the Lord is helping.
Hivyo ndivyo Mungu anatoa msaada.
That is how the Lord is helping.
Hivyo ndivyo Mungu anatoa msaada.
So put your hand on your chest.
Weka tu mkono wako kifuani.
Put your hand on your chest.
Weka mkono wako kifuani.
Put your hand on your chest.
Sasa onyesha wanaoweka mkono kifuani.
There is someone you are still seated, but
Kuna mtu ambaye bado umeketi, lakini hiyo roho inapambana na wewe.
this spirit, and you exactly, you're the person I'm pointing. Put your hand on your chest.
Weka mkono wako kifuani.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
You evil spirit, leave these people now.
Wewe roho ya giza, waachie hawa watu sasa.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
The power of God is coming upon you.
Nguvu ya Mungu inakuja juu yako.
The power of God is coming upon you.
Nguvu ya Mungu inakuja juu yako.
The mighty name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu.
Come out!
Toka!
Leave them free.
Waachie wawe huru.
Hey! In the name of Jesus Christ.
Hey! Kwa jina la Yesu.
Your evil spirit.
Wewe roho ya giza,
In the mighty name of Jesus Christ.
kwa mamlaka ya jina la Yesu, waachie wawe huru sasa.
Leave them free now. Leave them free now.
Waachie sasa.
Leave them free now.
Waachie, waache huru sasa.
Fire is coming upon you.
Moto unakuja juu yako.
Fire is coming upon you.
Moto unakuja juu yako.
Fire is coming upon you.
Moto unakuja juu yako.
Fire is coming upon you.
Moto unakuja juu yako.
That spirit, come out!
Hiyo roho toka.
The mighty name of Jesus Christ.
Toka.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Amalataba. Bring her here.
Msogeze huku.
That spirit is coming out.
Msogeze huku. Hiyo roho inatoka.
That spirit is coming out.
Hiyo roho inatoka.
That spirit is coming out.
Hiyo roho inatoka.
Hey!
Hey Jesus.
Hey! In the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Leave that woman out!
Mwachie huyo mwanamke. Mwachie.
In the mighty name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu.
Yes, I'm seeing that spirit is going out.
Ninaona hiyo roho hapo inatoka.
It's going out now.
Ninaona hiyo roho hapo inatoka.
Now, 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 now.
Inatoka sasa.
Leave her.
Mwachie.
Leave her.
Mwachie.
Hey!
Mwachie.
Leave her.
Mwachie.
Leave her.
Mwachie.
Leave her.
Mwachie.
Leave her.
Mwachie.
Now.
Sasa.
Go, go, go. Go, leave her free.
Toka, mwachie sasa.
Hey! Hey! The mighty name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus. Let her free.
Mwachie awe huru.
Let her free.
Mwachie awe huru.
Let her free.
Mwachie awe huru.
Now.
Sasa.
I'm seeing that spirit is coming out now.
Ninaona hiyo roho inatoka sasa.
Nguvu ya Mungu inakuangukia.
The power of God is touching you.
The power of God is coming upon you now.
Nguvu ya Mungu inakuja juu yako sasa.
That spirit is going out.
Hiyo roho inatoka.
That spirit is going out.
Hiyo roho inatoka. Kwa jina la Yesu.
Hey! The mighty name of Jesus Christ. Leave her.
Mwachie.
Leave her.
Mwachie.
Leave her breathe. You will not kill her.
Mwachie pumzi yake. Hautamuua.
I destroy you, evil spirit.
Ninakuharibu wewe roho.
Now!
Sasa.
Go down.
Nenda chini.
Go!
Nenda chini.
Yes!
Kwa jina la Yesu.
Go, leave her. Leave her, leave her, leave her, leave her, leave her.
Mwachie, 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 mwachie.
You will not die. I take you out of graves.
Hautakufa na kutoa kwenye kaburi.
I take you out of grave.
Na kutoa kwenye kaburi.
Yes. This is what the Spirit of God is saying.
Roho wa Mungu anasema kwa huyu,
There is something that was done through witchcraft.
kuna kitu kilifanyika kwa uchawi na waliweka kitu kama kaburi ili kukuua.
And they put something like a grave to kill you. I take you out of the grave.
Ninakutoa kwenye kaburi sasa.
Now. Come out!
Toka
Hey! In the name of Jesus Christ.
kwa jina la Yesu.
Go! Out! Live her!
Mwachie, mwachie, mwachie kwa jina la Yesu.
Hey! Mighty name of Jesus Christ. I set her free. Leave her.
Ninamweka huru sasa.
Leave her free in the name of Jesus Christ.
Mwachie awe huru kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Lose your power.
Nguvu zako ziharibike, nguvu zako zishindwe, nguvu zako zishindwe.
Lose your power. Lose your power. I take out your strength.
Ninachukua nguvu zako, hautaendelea kuishi ndani yake.
You never destroy your life. In Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Hey! Mighty Christ.
Kwa jina la Yesu.
The mighty name of Jesus. Be free.
Katika jina la Yesu uwe huru.
Be free.
Uwe huru.
The mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Be healed.
Uwe huru.
Be healed in the name of Jesus.
Pokea uponyaji.
The mighty name of Jesus Christ.
Pokea uponyaji. Pokea uponyaji.
The mighty name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Leave that woman now.
Mwachie huyo mwanamke sasa.
Go.
Toka.
Leave her.
Mwachie.
Spirit of death.
Roho ya mauti.
Leave her free.
Mwachie mwanamke huru.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
Leave her free.
Mwachie huru.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo.
Come out of her.
Toka ndani yake.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
You'll not die.
Hautakufa.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Leave her free.
Mwachie mwanamke huru.
Hey!
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. Hey!
Kwa jina la Yesu.
Hey! Go out!
Kwa jina la Yesu. Toka.
Hey! In the mighty name of Jesus Christ.
Toka. Toka.
Hey! The mighty name of Jesus Christ.
Toka. Kwa jina la Yesu anazungumza.
Come out!
Toka. Usimzuie hivyo wewe unless wewe ni Roho Mtakatifu.
Jesus. Bring her here. Out!
Kwa jina la Yesu.
Come out!
Kwa jina la Yesu.
Jesus' mighty name.
Katika jina la Yesu toka.
Out! In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu Kristo.
You are free in the name of Jesus.
Uko huru sasa.
In the mighty name of Jesus. You are free in Jesus' name.
Katika jina la Yesu Kristo. Uwe huru kwa jina la Yesu.
The mighty name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu.
Raise up your hands, everyone.
Nyosha mikono yako juu kila mmoja.
Any voice that is not of God, I command right now.
Kila sauti ambayo sio ya Mungu, ninaiamuru hiyo sauti.
This is what the Holy Spirit is telling me.
Hichi ndicho ambacho Roho ananisemesha.
Raise up your hands, everyone.
Nyosha mikono yako kila mmoja.
There are people who are under strange voices.
Kuna watu ambao wako chini ya sauti za ajabu.
These are demonic voices.
Hizo ni sauti za kipepo.
And some they confuse, thinking it's the voice of God.
Na baadhi yao huchanganyikiwa, wanafikiri ni sauti ya Mungu.
Right now, any voice of the devil, anyone that you are here, and you have been hearing voices.
Kuanzia sasa, kila sauti, niletee kitu cha kutapika huyo. Ninasikia sauti.
If you are here, if you are here and you have been hearing voices,
Ninasikia sauti kama umekuwa ukisikia sauti,
somebody is calling you.
mtu anakuita, kuna roho zinazungumza na wewe.
Some spirits are talking to you. Anyone that you're under the influence of this voice,
Yoyote ambaye uko chini ya hii sauti sasa, kuanzia sasa ninaamuru hizo roho ambazo zinazungumza, hizo roho zinazungumza, ninaweka moto, ninaweka moto, ninaweka moto, ninakuweka kwenye moto.
right now I command those spirits that are speaking, those spirits that are speaking, I put fire. I put fire. I set on fire. I set on fire. Spirit of witchcraft.
Roho za uchawi, roho za uchawi, moto, moto, kwa jina la Yesu.
Spirit of witchcraft. Fire! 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 I set you on fire right now.
Ninakuweka kwenye moto sasa, ninakuweka kwenye moto sasa, ninakuweka kwenye moto sasa.
I set you on fire. I set you on fire. I am seeing evil spirit coming out.
Ninaona roho za giza.
Hey!
Hey!
Shakalama tayaba. You are speaking death. You evil spirits that you are speaking death.
Wewe roho ya giza ambayo unazungumza mauti, wewe roho ya giza ambayo unazungumza mauti, unazungumza kushindwa kwenye elimu, unazungumza kushindwa kwenye taaluma, unazungumza kushindwa kwenye ndoa, unazungumza kushindwa kwenye biashara, unazungumza kushindwa kwenye maisha yako.
You evil spirit that you are speaking failure. Failure in the education. Failure in their education. Failure in their marriage. Failure in their business. Failure in their life. You evil spirit that you speak barrenness.
Wewe roho ya giza ambayo unaongea utasa, unazungumza ugumba, unawaambia kwamba hawatapata ujauzito, kwamba hawatashika ujauzito, hawatashika ujauzito, hawatapona, hawataolewa.
You speak barrenness. You are telling them that they will never conceive. They will never conceive. They will never conceive. They will never be healed. They will never be married. I command by the power of the Holy Ghost, come out of them now.
Ninakuamuru kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, toka ndani yake, toka ndani yake.
Come out of them now. I release the power of God.
Naachilia nguvu ya Mungu, naachilia nguvu ya Mungu kama moto unaowaka, kama moto unaochoma.
I release the power of God. Like the burning fire. Like the burning fire. Every evil voice.
Kila roho ya giza toka, out kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Come out! The mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus. In the name of Jesus. Something is entering in your ears.
Kuna kitu kinaingia kwenye masikio yako.
I'm hearing a scream. I'm hearing demons screaming.
Nasikia kelele, nasikia mapepo, mapepo.
Raise up your hands.
Nyosha mkono yako juu, nyosha mkono yako juu.
I'm hearing a scream of a demon.
Nasikia kelele za mapepo, vilio vya mapepo.
This demon is going to scream right now.
Kuna pepo linapiga kelele.
For someone, you're hearing something in your ears.
Kwa sababu kuna mtu unasikia vitu kwenye masikio yako.
Those voices are coming out.
Hizo sauti zinatoka nje sasa.
You strange voice from hell.
Wewe sauti ya kigeni kutoka kuzimu.
You strange voice from hell.
Sauti ya kigeni kutoka kuzimu.
You demon, I command you, scream and go.
Wewe pepo, ninakuamuru piga kelele utoke sasa kwa jina la Yesu.
Now! The mighty name of Jesus. Hey!
Wewe Mwachie huyo mtu sasa.
Leave Leave that person now. Leave that person now.
Mwachie huyo mtu sasa.
Leave that person now.
Mwachie mtu sasa.
Leave that person now. Leave that person now.
Mwachie mtu sasa. Mwachie mtu sasa.
You witchcraft.
Wewe uchawi.
You witchcraft.
Wewe uchawi.
I command you.
Ninakuamuru toka ndani yake.
Come out of her. Come out of him.
Toka ndani yake.
Come out of them.
Toka ndani yake.
In the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Come out.
Toka.
Out the mighty name of Jesus Christ.
Toka kwa jina la Yesu.
You demonic voice.
Wewe sauti ya kipepo.
You demonic voice.
Wewe sauti ya kipepo.
I command you by the voice of God.
Ninakuamuru kwa sauti ya Mungu, muachie awe huru sasa.
Leave them free. Leave them free.
Waache huru.
Let them hear and understand the word of God.
Waache wasikie na kulielewa neno la Mungu.
Let them hear and understand the teachings of the word.
Waache wasikie na kulielewa neno la mafundisho.
Let them hear and understand what the Lord is speaking.
Waache wasikie kile ambacho Bwana anasema.
Every spirit of blindness, spiritual blindness, whatever that the devil has put in your eyes,
Kila roho ya upofu, kila upofu wa kiroho, chochote ambacho shetani ameweka kwenye macho yako, ninaamuru moto, moto ulao, moto uteketeze kwa jina la Yesu.
I command fire to consume it. In the name of Jesus, let that thing be consumed and live your life.
Huo moto uteketeze kwa jina la Yesu. Huo moto uteketeze kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu.
Be free in Jesus' name.
Uwe huru.
Be free in Jesus' name.
Uwe huru kwa jina la Yesu.
Be free in Jesus' name.
Uwe huru.
Be free in Jesus' name.
Uwe huru.
Raise up your hands, everyone.
Nyosha mkono wako juu.
Say, thank you, Jesus.
Sema asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Sema asante Yesu.
I am free.
I am free. Niko huru.
I sit under the voice of God.
Ninakaa chini ya sauti ya Mungu.
I walk with the voice of God.
Ninatembea na sauti ya Mungu.
I am led up by the voice of God.
Ninaongozwa na sauti ya Mungu.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
No any strange voice that will control you.
Hakuna roho sauti ya kigeni itakayonitawala mimi.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
No any strange voice.
Hakuna sauti ya kigeni
In the mighty name of Jesus.
itakayonitawala mimi kwa jina la Yesu.
Any spirit, any person that you're here, and there is an evil spirit
Roho yoyote, mtu yote ambaye uko hapa na kuna roho ya giza
that is fighting and hindering you to come to church.
ambayo inapambana na wewe na kukuzuia usije kanisani.
Maybe because there is no one in your family who is born again. Maybe.
Inawezekana kwa sababu hakuna yoyote labda ambaye ameokoka kwenu,
Or maybe in that street or community,
au katika mtaa unaoishi
there is something happens once you have received Jesus.
kuna kitu kilitokea ulipompokea Yesu.
You are differentiated from other people.
Umetofautishwa na watu wengine.
You are the fire.
Wewe ni moto, unachoma na kuteketeza vitu.
You burn and consume things. So when the devil sees that, he starts to fight to quench that fire.
Kwa shetani alipoona hivyo, anaanza kupambana kuuzima moto wako.
Now I want to pray for everyone that is here.
Sasa nataka kuomba kwa ajili ya kila aliyoko hapa katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ, any spiritual attack that the devil raised against you to stop you from believing your God and worshiping him and coming to church, in the name of Jesus Christ, let your heart be set free now.
Shambulio lolote la kiroho ambalo shetani aliinua kinyume na wewe ili kukuzuia kutoka katika kumwamini Mungu wako na kumwabudu yeye na kuja kanisani, katika jina la Yesu Kristo, katika moyo wako uwe huru sasa kwa jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus Christ. Now, any spirit that speaks and says this one is not supposed to be born again,
Sasa roho yoyote ambayo inaongea na inasema huyu hatakiwi kuokoka,
or this one is not supposed to believe Christ, or this one is not supposed to come to church, I speak against that voice.
inasema huyu hatakiwi kumwamini Yesu, inasema huyu hatakiwi kuja kanisani, ninatamka kinyume na hiyo roho, ninatamka kinyume na hiyo sauti.
I speak against that voice. Someone, the power of God is coming to you.
Kuna mtu nguvu ya Mungu inakuja juu yako.
I have seen you, you slept at night and you dreamt like somebody gave you a food
Ulilala usiku na ukaota kana kwamba kuna mtu amekupa chakula na ukala, na ulipoamka
and you ate it. And when you woke up, you started to feel very heavy in your heart on the things of God.
ukaanza kujisikia uzito kwenye mambo ya Mungu.
You know, the person that I'm talking to, you know.
Una mtu unayemwongelea anajijua, unajua, na kuna kitu kwenye tumbo lako, hicho ni cha kiroho.
You know it. And there is something in your stomach that is spiritual. As I'm speaking right now, the power of God is setting you free.
Ninapoongea sasa, nguvu ya Mungu inakuweka huru.
You start to feel something is coming out of you.
Utaanza kusikia kitu kinatoka ndani yako.
Ibrakalia mokre empatekanino mosanta.
Hey!
Mighty name of Christ.
Kwa jina la Yesu, toka!
Go! Leave her now.
Mwachie Sasa awe huru.
Power of God.
Toka, nguvu ya Mungu.
Something is happening.
Kuna kitu kinatokea.
The power of God is touching you.
Nguvu ya Mungu inakugusa.
I am seeing something is being removed out of you.
Kuna kitu kinatolewa ndani yako na utaanza kusikia uhuru sasa, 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 sasa.
And you feel free. Right now. Right now. Right now. Right now. Leave that heart. Leave that person.
Mwachie huyo sasa, toka kwa jina la Yesu.
Now. Now. Mighty name of Jesus Christ. Let us serve God.
Mwachie amtumikie Mungu, mwachie amtumikie Mungu, mwachie amtumikie Mungu, mwachie amwabudu Mungu, mwachie awe huru katika jina la Yesu.
Let him serve God. Let them serve God. Let them worship God. Let them be free. In the name of Jesus. There is something is coming out.
Kuna kitu kinatoka nje,
You are feeling it in your stomach. It's something stiff.
unakisikia kwenye tumbo lako.
It's hard. Something when you touch your stomach, you feel like something stiff.
Unapogusa tumbo lako unakisikia kitu kigumu.
Masulia kempredia.
Lega barada soga.
That is witchcraft.
Huo ni uchawi,
That is witchcraft.
huo ni uchawi.
I expose it by fire.
Ninaufichua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. I want the person that is feeling that, you just stand up.
Nataka mtu anayesikia hivyo, hebu simama,
Romastopedia. You just stand up and put your hand on your stomach.
simama, weka mkono wako kwenye tumbo.
That is the way the Lord is setting you free.
Hivyo ndivyo namna Mungu huweka watu huru.
Something is coming out of you.
Kuna kitu kinatoka ndani yako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. Thank you, Lord.
Asante Bwana, ninaachilia mguso wa ukombozi, nguvu ya Mungu.
I release the touch of deliverance and power. You witchcraft standing against her life, I command you, let her free.
Wewe uchawi unayesimama kinyume na maisha yake, ninakuamuru wewe, mwachie awe huru.
Jesus! I release the power of God upon her.
Yesu Kristo, naachilia nguvu ya Mungu juu yako kwa jina kuu la Yesu.
Mighty name of Jesus Christ. Power of the Holy Ghost.
Nguvu ya Roho Mtakatifu,
Be free in the name of Jesus.
uwe huru katika jina la Yesu.
Be free in the name of Jesus.
Uwe huru katika jina la Yesu.
Be free in the name of Jesus.
Uwe huru katika jina la Yesu.
Whatever that is not of God,
Chochote ambacho sio cha Bwana kitoke ndani yako, mwachie awe huru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
be removed out of her. Let her be free in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Let her be free in the name of Jesus.
Mwachie awe huru kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus Christ. Let her free in the name of Jesus.
Mwachie awe huru.
Monde libra sante bai.
Lega barada bosata kapa.
Kabia K.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka ndani yake,
Mighty name of Jesus Christ. Out in Jesus' name. Bring her here.
mlete huyo hapa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. Raise up your hands, everyone.
Nyosha mkono wako juu, sema asante Baba kwa nguvu yako na mtembeo wa Roho wako.
Say thank you, Father, for your power and the move of your spirit. Whatever that is not of God
Chochote ambacho sio cha Bwana hakitakaa kwenye maisha yangu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
will not stay in my life. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus. Monda keparadobusataba.
Lerabosandele bashkapadaba.
I'm seeing fire is consuming something from someone right now.
Ninaona moto unakula kitu ndani ya mtu mmoja hapa.
Hear me very well.
Nisikilize kwa makini.
You slept and woke up and you find marks on your body.
Yes?
She found marks on her body. It's like,
Ulilala ukaamka ni kama kuna, ukakuta kama kuna vipele vipele.
ni kama, no, it's like, yes, kama chale, yes.
Kuna alama, alama, alama kama chale, kama chale.
It's like kama umechanjwa.
Ukakuta kama kuna chale, kuna chale umechanjwa.
Now the fire of God is coming to that person.
Sasa moto wa Mungu unakuja hapo.
Fire is coming to that person.
Moto wa Mungu unakuja hapo.
Yes, it's just consuming that thing because it's witchcraft.
Sasa huo moto una
Fire in the name of Jesus Christ.
moto kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, I set you free from that attack.
Kwa jina la Yesu.
I set you free from that attack.
Ninakuweka huru kutoka kwenye hilo shambulio. Ninakuweka huru kutoka kwenye hilo shambulio.
I set you free.
Ninakuweka huru.
Kila damu ya mwanadamu
Every blood of the man
ambayo ilichukuliwa kwenye mwili wako kwa mambo ya kiganga na uchawi,
that was taken in body for the things of witchcraft, for rituals,
ninaamuru sahi katika jina la Yesu.
I set you free.
Ninaamuru katika jina la Yesu, moto Roho Mtakatifu
I command now the fire of the Holy Ghost.
uteketeze.
May the fire of the Holy Ghost set you free now.
Hey! Mighty name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu.
Let her free.
Mwachie awe huru.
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 Mighty name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu.
Let her free.
Mwachie awe huru.
Leave her womb.
Achia kizazi chake.
The mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Live her life.
Achia maisha yake katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Live her life in the name of Jesus.
Achia maisha yake.
Let her free.
Mwachie awe huru katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. You Demonic spirit,
Wewe roho ya kipepo, achia maisha yake.
live a life. Be free now.
Uwe huru sasa
In the mighty name of Jesus.
katika jina la Yesu.
This is what the Spirit of God is saying.
Hiki ndicho ambacho Roho wa Mungu anasema.
You will not fall in that pit.
Hautaanguka katika hilo shimo.
In the mighty name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Experience this liberty now.
Pitia, upokea uhuru huu sasa.
Now, in the name of Jesus.
Sasa katika jina la Yesu.
Now, in the name of Jesus.
Sasa katika jina la Yesu.
Now, in the name of Jesus.
Sasa katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina kuu la Yesu.
Thank you, Lord. Where are you from?
Asante Bwana. Kilemba kimemfanya amekuwa mgeni.
Are you not a stranger?
Binti yetu huyu Winifrida toka Mbeya.
Winifrida, you stand up. There is something. There is something.
Kuna kitu.
Okay? There is something
Kuna kitu.
that the Lord has set you free.
Lakini Bwana amekuweka huru. Bwana amekuweka huru katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ.
In Jesus name.
Bali masantele barida bada.
Alabele soprele bashandili kabatos katai.
Say thank you, Jesus.
Asante Bwana.
Are you first time to come here?
We, ni mara yako ya kwanza kuja hapa? Ndio, simama.
Stand up.
Mtumishi anapokufikia anaongea na wewe unasimama. Sijua ministers huwa wanawaandaa watu kwenye
You need
Unahitaji neema ya Mungu kwenye maisha yako.
the grace of God to help your life.
Kwa jina la Yesu.
Jesus! Let her down.
Kwa jina la Yesu.
Whatever that is not of God,
Chochote ambacho sio cha Mungu kimwachie.
go!
Toka.
Come out!
Toka.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Let our life be free
Iache maisha yake yawe huru kuanzia leo.
from today. I will talk to you
Nitazungumza na wewe.
because, you know, now it's time for the word.
Sasa ni wakati wa neno.
This is time for the word.
Ni wakati wa neno.
I will talk to everyone.
Nitazungumza na mtu.